Amina, amina sana. Bwana asifiwe. Tunashukuru Mungu sana wapendwa, kwa sababu ya jioni nyingine njema. Mungu ameona ni vyema tuweze kuwa hai. Asante sana kwa kila mmoja na karibuni sana. Kabla yote ni kuomba. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tuna sababu ya kushukuru tena kwa kutuhifadhi kila mmoja wetu na tukujalia nafasi ambayo tumekuja ili tusikie mausia yako. Tunapoendelea kuchunguza ujumbe unaotuhusu sana, hasa wakati kazi inakamilika katika hekalu la mbinguni, mambo tunayohitajika kuyafanya, mapenzi yako yatimizwe kupitia Yesu Kristo tumeomba. Amina. Amina. Tunashukuru sana wapendwa, tunashukuru sana wapendwa kwa jioni nyingine njema ambayo Mungu ametujalia ili tuje tujifunze mausia yake. Na mtazamaji pia tunashukuru Mungu akubariki sana. Usije ukasahau ya kwamba tunaendelea kuangalia hatua saba, hatua saba za kanisa la Mungu, hatua saba za kanisa la Mungu. Kwa hivyo tunaangalia hatua saba za kanisa la Mungu. Mahali popote hii sauti inatufikia, karibu sana, karibu sana, karibu sana, ndio, karibu sana. Kwa hivyo tunashukuru Mungu. Tulipokuwa tunaangalia, ndio, okay. Tulipokuwa tunaangalia, okay, ndio. Tulipokuwa tunaangalia, tulichunguza tukaona ya kwamba tuko kipindi cha saba. Kanisa la Mungu tuko kipindi cha saba ambao ni kipindi cha Laodikia. Laodikia kipindi cha saba. Na tuliona Laodikia ilianza tangu mwaka wa 1844 tarehe 22 mwezi wa 10 mpaka wakati Yesu atarudi. Kanisa kipindi cha mwisho. Kwa hivyo tuliangalia Laodikia sehemu ya kwanza na tukaangalia Laodikia sehemu ya pili. Leo tunaangalia Laodikia aswa Yesu. Jana tuliangalia siku ya upatanisho. Yesu alipoingia mahali patakatifu mno, kama vile tuliona katika sehemu ya pili mwaka wa 1844 tarehe 22 mwezi wa 10, kuna mambo saba na hayo ndio niliahidi jana, tutayachunguza leo. Mambo saba ambao tunahitajika kuwa nayo. Kwa nini? Hatuna neema nyingine, hatuna nafasi nyingine, ni peke yake. Kama vile kuhani mkuu alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka kutakasa Israeli na dhambi zao zote na machafu yote yanaondolewa katika hekalu, yote waliokuwa wameungama na kutubu kwa mwaka mzima. Yesu tarehe 22 mwezi wa 10 aliingia mahali patakatifu mno, anafanya huduma ya mwisho ya maombezi ya upatanisho kwa ajili ya mwenye dhambi atakayeona umuhimu wa kafara. Yesu alijitoa kama kafara. Atakayeona umuhimu wa damu iliyomwagika, umuhimu, mpango wa wokovu unakamilika, mipango wa wokovu unakamilika. Na ndiyo maana sasa Yesu akiwa kuhani wetu mkuu ako mahali patakatifu mno akifanya huduma ya mwisho ya upatanisho. Na kama vile kuhani wa kawaida katika hekalu za dunia alipokuwa anaingia kila tarehe 10 mwezi wa 7 ambayo ilikuwa inaitwa siku ya upatanisho, kuna mambo Waisraeli walihitajika wafanye. Kuna mambo wenye dhambi ambao walikuwa wameungama na kutubu dhambi zao kwa mwaka mzima, kuna mambo walihitajika wafanye. Kitabu cha Mambo ya Lawi 26 tuanzie 23 tuanzie 26. Mambo ya Lawi 23 tuanzie mstari wa 26. Ndio.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia,
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia,
lakini siku ya 10 ya mwezi huo wa saba ni siku ya upatanisho, itakuwa kusanyiko takatifu kwenu, nanyi mtazitesa nafsi zenu, nanyi mtasongeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto.
Nanyi msifanye kazi yoyote siku hiyo, kwa kuwa ni siku ya upatanisho, ili kufanya
Upatanisho.
upatanisho kwa ajili yenu mbele za Bwana Mungu wenu. Kwa kuwa mtu awaye yote asiyejitesa mwenyewe siku hiyo hiyo atakataliwa mbali na watu wake. Na mtu yoyote afanyaye kazi ya namna yoyote siku hiyo, mtu huyo nitamwangamiza atoke katika watu wake. Msifanye kazi ya namna yoyote, ni amri ya milele katika vizazi vyenu, katika makao yenu yote. Itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa, nanyi mtazitesa nafsi zenu siku ya 9 ya mwezi, wakati wa jioni, tangu jioni hata jioni mtaishika hiyo sabato yenu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Biblia inasema kwenye hiyo tarehe 10 mwezi wa 7 ambayo ilikuwa ni siku ya upatanisho, kuna mambo Biblia imesema 7 yametajwa pale, tutayachunguza. Waisraeli walihitajika wayafanye, na Mungu akasema hivi, mtu yeyote asiyefanya mambo hayo atakataliwa na watu wake.
Wanafanya.
Alikuwa anauawa, alikuwa anakufa, alikuwa anakufa, alikuwa anatengwa na Mungu, alikuwa anakufa. Kwa hivyo kuna mambo 7 yanajitokeza pale. Tuanze hatua baada ya hatua tukitaja. Tutarudia tena mtumishi wa Walawi 23, tutairudia tena kuanzia 26 kama tulivyoanza, lakini twende polepole sasa.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, lakini siku ya 10 ya mwezi huo wa saba ni siku ya upatanisho.
Na usije ukasahau hivi, tarehe 10 mwezi wa 7 ndio tuliona iliangukia tarehe 22 mwezi gani? Wa 10 mwaka wa 1844. Amen.
Amina.
Na ndio Yesu aliingia patakatifu mno kulingana na kalenda. Walipopata akina William Miller na wale walikuwa Advent Movement, walipopata pigo la kwanza mwezi wa 3 mwaka wa 1844 wakati wa sama tarehe 21 mwezi wa 3, walipopata pigo la kwanza Yesu akakosa kuja, wakajua ni wapi, wakapiga hesabu vizuri, wakalinganisha na kalenda ya Kiyahudi, wakaona siku ya upatanisho ilikuwa inaangukia tarehe 22 mwezi wa 10 kulingana na kalenda ya Kiyahudi. Lakini kalenda ya Kiyahudi ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa 7, lakini wakati wao wakaona inaangukia tarehe 22 mwezi wa 10, na ndio wakaona hiyo ndio siku walikuwa wanatumainia Yesu kuja, ndio siku Yesu aliingia mahali patakatifu mno. Kwa hivyo turudia sasa 27.
Lakini siku ya 10 ya mwezi huo wa saba ni siku ya upatanisho, itakuwa kusanyiko takatifu kwenu, nanyi
Jambo la kwanza, kusanyiko takatifu. Kwa hivyo walikuwa na kusanyiko takatifu, na ndio maana tumesomewa pale chini tukasikia inaitwa Sabato.
takatifu. Sabato.
Walikuwa na kusanyiko takatifu ambayo ilikuwa inaitwa Sabato. Sabato. Tutakuja kuona hizi Sabato ndizo zinazungumziwa na Wakolosai. Hebu soma Wakolosai 2:14 mpaka 16. Zilikuwa sabato za makafara, sabato zilizoisha, sabato za makafara. Ikabaki sabato ya amri ya 4, amri ya sabato, amri ya 4 katika amri 10. Lakini sabato za makafara ndio zilisha, na watu wengi hata leo wanaposoma Wakolosai 2:14 mpaka 17 wanasema hakuna haja ya kutunza sabato, ati sabato usihukumiwe kwa sabato, bila kuelewa ni sabato ipi inayozungumziwa. Walikuwa na masabato za makafara mingi kama hiyo moja. Hebu soma.
Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani.
Ndio, kwa hiyo hapo Paulo anaelezea kuna hati iliyokuwa imeandikwa, Yesu alimalizia msalabani, aligongomea msalabani, ilikwisha. Sheria gani tutaambiwa? Twende.
Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkongo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula
Angalia, kwa maana Yesu alimaliza hizo sheria msalabani, ndio maana Biblia inasema mtu asiwahukumu nini kwa vyakula,
au vinywaji, au sababu ya sikukuu, au mwandamo wa mwezi, au Sabato.
au vinywaji, au sababu ya sikukuu, au mwandamo wa mwezi, au sabato. Ukiangalia King James inasema Sabbath days, sabato nyingi, walikuwa na masabato mingi. Endelea.
Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo,
Mstari uliofuata ukatuwekea vizuri, inasema mambo hayo yalikuwa ni kivuli cha mambo yajayo.
bali mwili ni wa Kristo.
Amina. Kumbe hizo sheria, angalia wapendwa, kumbe hizi sheria za Wakolosai 2 ambazo tunaambiwa ziligongolewa msalabani zilikuwa ni kivuli.
Kivuli
Kivuli ni nini? Sio kitu halisi. Zilikuwa zinalenga Kristo. Biblia inasema hiyo 17 imesema mambo yale yalikuwa ni kivuli cha mambo yajayo. Ilikuwa ni kivuli, ilikuwa inalenga Yesu. Wakati Yesu alikuja akafa msalabani, sheria hizo zilikuwa zinaongea kula, kunywa, sikukuu, mwandamo ya mwezi, na zilikuwa na masabato mengi zikaisha. Moja zinaitwa sheria za makafara, ceremonial laws, sheria za makafara. Na ndio maana mojawapo ndio hii, kila tarehe 10 mwezi wa 7 walikuwa wanatoa makafara kwenye siku ya upatanisho.
ya upatanisho
Tuliona katika siku mikanda ya hapo nyuma jana, tuliona katika Laodikia sehemu ya pili, tuliona ya kwamba walikuwa na kafara za kondoo, za mbuzi, za ng'ombe. Kwani alikuwa anatoa ng'ombe, unaona? Kwa hivyo alikuwa anatoa ng'ombe kwa ajili ya dhambi, na alikuwa anatoa pia mbuzi moja inachaguliwa kwa ajili ya watu, ile ilikuwa inatumika kama ya Mungu kufanya upatanisho. Na alikuwa na kondoo mbili zilikuwa zinachinjwa, kondoo moja ya kuhani kama sadaka ya kuteketezwa, na kondoo nyingine kwa ajili ya mkutano. Kwa hivyo walikuwa na hiyo siku ya upatanisho, walikuwa wanatoa makondoo. Ndio hiyo tumeambia pale, sadaka kwa njia ya moto walikuwa wanatoa. Hizo ndizo zilikuwa zinalenga Yesu. Makafara yote yalikuwa yanalenga Yesu. Wakati Yesu alikufa msalabani, akasema imekwisha. Kwa hivyo ndio Wakolosai inataja na masabato kama hayo ya makafara ndio yaliisha. Ikabaki sabato ya amri ya 4, sabato ya amri 10, zile Mungu aliandika mwenyewe kwa kidole chake.
mwenyewe.
Amina.
Amina.
Sawa. Sasa turudi pale. Kwa hivyo jambo la Walawi mahali tuko. Kwanza waliambiwa wawe na kusanyiko takatifu.
Takatifu.
Alafu
Itakuwa kusanyiko takatifu kwenu, nanyi mtazitesa nafsi zenu, nanyi mtasogeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto
hebu sikia vitu vingine vimerudiwa. Kitu kingine wameambiwa watajitesa nafsi zao.
zao.
Maana yake ni nini? Walikuwa awali walikuwa wanafunga. Amen.
Amen.
Walikuwa wanafunga tarehe 10 mwezi wa 7 walikuwa wanafunga. Hakuna kula siku nzima. Wanajitesa nafsi kwa njia gani tena? Walikuwa naomba. Tutaangalia swala la kufunga. Kwa hivyo tutaangalia kusanyiko takatifu, tutaangalia swala la kufunga, tutaangalia swala la kuomba.
Uongo
Na walikuwa endelea, alafu wanasongeza sadaka kwa njia ya moto.
ya moto.
Tutaangalia hiyo sadaka zilikuwa zinatolewa kwa njia ya moto. Endelea. Alafu
Nanyi msifanye kazi yoyote siku hiyo,
hiyo siku walikuwa hawaruhusiwi kufanya kazi yoyote. Hakuna kufanya kazi, maana ni siku ya upatanisho, na yule atakosa huduma yake itakosa kukubalika, alikuwa anaangamia, alikuwa anakufa. Kwa hivyo hakuna kufanya kazi. Endelea.
kwa kuwa ni siku ya upatanisho, ili kufanya upatanisho kwa ajili yenu mbele za Bwana Mungu wenu. Kwa kuwa mtu awaye yote asiyejitesa mwenyewe siku hiyo hiyo atakataliwa mbali na watu wake. Na mtu yeyote afanyaye kazi ya namna yoyote siku hiyo, mtu huyo nitamwangamiza atoke katika watu wake.
Hebu angalia, watu walikuwa wanajichunguza mioyo, kujichunguza mioyo. Hiyo siku hakuna mchezo, maana ni ya kujichunguza mioyo. Maana kama kuna dhambi mtu atakuwa amebaki nayo, kuhani akimaliza hiyo huduma, huyo mtu alikuwa anakufa. Kwa hivyo kuna kitu inaitwa kujichunguza moyo tena kwa kina. Alafu ya mwisho akasema ni kufa. Kifo kilikuwa kinafanyika hiyo siku. Kwa hivyo ni siku ya hukumu. Nakuja kuangalia hukumu. Kwa hivyo mambo saba Ndiyo haya. Moja ni kusanyiko takatifu, tutachunguza hiyo. Ya pili, kufunga. Ya tatu, kutoa sadaka kwa njia ya moto. Ya nne, hawakuruhusiwa wafanye kazi yote. Ya tano, walikuwa wanaomba. Ya sita, walikuwa wanajichunguza mioyo, na ya saba ni ya mwisho ilikuwa ni hukumu, maana kifo kilikuwa kinatokea kwa yule atafanya mambo hayo. Bwana asifiwe. Sasa tuchunguze Yesu alipoingia mahali patakatifu mno tarehe 22 mwezi wa 10. Je, wajua mpendwa, wewe na mimi tunamoishi tunahitajika kuwa na mambo hayo yote saba. Sasa tuyachunguze mambo saba tunahitajika kuwa nayo. Ya kwanza ni kukusanyika, kusanyiko takatifu. Tusomee Waebrania 10:25. Waebrania 10. Tangu Yesu aingie mahali patakatifu mno, mpendwa, kufanya huduma ya mwisho ya upatanisho, sehemu ya mwisho ya hekalu alimo kwa ajili yako na mimi, akituombea, akisihi na Baba kwa ajili ya dhambi za yeyote anayeungama na kutubu, lazima tufanye mambo yafuatayo. Moja, lazima tuwe na kusanyiko takatifu. Inasema hivi,
Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Nabii, Biblia inasema hivi, wala hiyo Waebrania 10:25, wala tusiache kusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri tunavyoona kuja kwa Yesu kunakaribia. Oh, kumbe vile tunajua Yesu akitoka pale anakuja kubariki watu wake na uzima wa milele. Kama vile tuliona kuhani hiyo tarehe 10 mwezi wa 7 akimaliza kazi alikuwa anatoka nje anakuja kubariki watu. Yesu naye anakuja kubariki watu wake. Akimaliza huduma pale anakuja moja kwa moja kubariki watu wake. Atatubariki na nini? Na ukombozi. Anakuja kutukomboa, atutoe hii dunia ya dhambi, atupeleke mbinguni. Amen. Anakuja kutupatia kutokufa, tuvae mwili usio wa dhambi, kutokufa. Kwa hiyo akitoka pale anakuja kubariki watu wake kwa njia atukomboe miili, atupeleke mbinguni, atubadilishe miili tupelekwe mbinguni, tupewe mwili ya utukufu, tupewe kutokufa. Na jambo la pili, ukombozi wetu ukamilike. Amen. Tuambie dhambi kwa heri. Kwa hivyo lazima na sisi tuweze kuwa watu wa kukusanyika, tuwe na nafasi nyingi ya kukusanyika kwa mikutano ya ibada, kukusanyika kwa ajili ya kuchunguza neno, kuomba, kusoma. Watu wa Mungu lazima tuwe na muda wa kukusanyika. Biblia imesema wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri tuonavyo siku ya Bwana ama kuja kwa Yesu kunakaribia. Sefania 2 fungu la kwanza mpaka 3. Sefania 2 fungu la kwanza mpaka 3, mtumishi. Sefania 2.
2 Fungu lake la kwanza inasema, jikusanyeni, naam jikusanyeni, e taifa lisilo na haya, kabla haijazaa hiyo amri, kabla haijapita siku ile kama makapi, kabla haijawajilia hasira kali ya Bwana, kabla haijawajilia siku ya hasira ya Bwana.
Yes, ndio. Kwanza mpaka 3.
Mtafuteni Bwana, enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, ninyi mliozitenda hukumu zake. Itafuteni haki, utafuteni unyenyekevu, huenda mtafichwa katika siku ya hasira ya Bwana.
Jikusanyeni, naam jikusanyeni, e taifa lisilo na haya, kabla haijazaa hiyo amri. Yaani Biblia inasema tujikusanye, watu ambao hatuna haya tujikusanye kabla hiyo sheria haijatolewa, amri haijatolewa. Kuna amri tutakuja kuona hukumu ya mwisho inapokamilika mbinguni, ambayo ni hukumu ya upelelezi. Kuna amri itatolewa, mdhulumu azidi kudhulumu, mwenye haki azidi kufanya haki, mtakatifu azidi kuwa mtakatifu. Kabla hiyo siku haijafika, Tunaambiwa tukusanyike, tukusanyike kabla haijazaa hiyo amri, kabla haijapita siku ile kama makapi, kabla haijawajilia hasira kali ya Bwana, kabla haijawajilia siku ya hasira ya Bwana. Mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, ninyi mliozitenda hukumu zake. Itafuteni haki, utafuteni unyenyekevu, huenda mtafichwa katika siku ya hasira ya Bwana. Amen. Kwa hivyo katika siku ya hasira ya Bwana ambayo iko mbele, hasira ya Bwana inakuja, mapigo saba ya mwisho yatakuja kumwagwa kwa waovu na wale wataabudu mnyama na sanamu yake na alama yake. Biblia inasema tujikusanye. Kusanyiko takatifu lazima lifanyike. Tumtafute Bwana. Lazima tuwe na kukusanyika. Watu wa Mungu saa hii wanatenga muda wa kukusanyika hata kwa maombi, kama maombi ya Jumatano katikati ya juma, maombi ya kuja kufungua Sabato, maombi ya Sabato. Wengine kama hapa kanisani tumekutana maombi karibu kila siku jioni saa 1 kufanya Bible study na maombi. Mungu anataka hivyo watu wake wakusanyike, wakusanyike, na hasa siku ya Sabato, kusanyiko takatifu.
Ya Sabato.
Walawi 23 mstari wa 3. Ibada ya Sabato tusije tukacheza nayo mpendwa. Ndio ibada ya Sabato. Anasema hivi mambo ya Lawi 23 mstari wa 3.
Mtafanya kazi siku 6, lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu. Msifanye kazi ya namna yoyote, ni Sabato kwa Bwana katika makao yenu yote.
Kwa hivyo kwenye siku ya saba ambayo ni Sabato, Biblia inasema tuwe na kusanyiko takatifu takatifu, na tusije tukafanya kazi yoyote. Lazima tuwe na nafasi ya kuhudhuria ibada kila Sabato. Kwa nini? Luka 4:16 inasema hata Yesu alikuwa anaenda Sabato.
Sabato.
Tena Yesu hakuwa anakosa Sabato. Lazima tuwe na hiyo tabia ya kupenda Sabato, kupenda amri za Mungu zote 10, ikiwemo amri ya Sabato, tuweze kujihudhurisha kwenye ibada ya Mwenyezi Mungu. Anasema hivi,
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
kumbe ilikuwa ni desturi ya Yesu kwenda hekaluni kila siku ya Sabato.
Ya Sabato.
Lazima na sisi tuwe na hiyo tabia kama ya Yesu, iumbike ndani yetu kwa imani. Lazima tuwe ni watu wa kukusanyika kila Sabato. Tusiruhusu wewe na mimi kubebwa na dunia, anasa za dunia, mitindo ya dunia, sherehe za dunia, mpaka wengine wanafanya kazi hata na Sabato. Haifai. Yule mtu ambaye atasimama ni yule mtu ambaye anakusanyika aswa siku ya Sabato. Mtumishi, lazima kwenye kukusanyika, Yoeli 2 fungu lile lake la 7 na 8.
Na
Wale watakaomaliza, kitabu cha Yoeli 2 kinaongea wale watamaliza kazi, hawatasukumwa. Wale watamaliza kazi wakiwa na mvua ya masika, wakipiga kilio kikuu, hakuna kusukumwa. Hata sasa hakuna kusukumwa ati twende kanisa, ati twende Sabato. Lazima tuwe na upendo, tujitolee kwa moyo kutii Mungu na kumtii na ibada yake na amri yake ya Sabato. Anasema hivi,
hupiga mbio kama mashujaa, huupanda ukuta kama watu wa vita. Nao huendelea mbele kila mmoja katika njia zake, wala hawapotoshi safu zao.
endelea fungu lake linalofuata la 8.
Wala hapana mmoja amsukumaye mwenzake.
Hakuna mtu atasukuma mwenzake. Jeshi la Bwana linalomaliza kazi, hiyo ni jeshi la Bwana linazungumziwa. Hakuna anayesukuma mwenzake.
Huendelea mbele kila mmoja katika njia yake, hujifanyizia njia kwa nguvu kati ya silaha, wala hawawachi kuifuata njia yao.
Ndio hawafuati kufuata njia zao. Yaani jeshi la Bwana alipotoshi safu zao, wanaenda kila mtu, wanapeleka ujumbe, wanajitolea kufanyia Yesu kazi kwa upendo, na hakuna mtu anasukuma mwenzake, na wao wanahubiri ujumbe moja tu, ujumbe wa malaika watatu, na unahubiriwa kwa urahisi wake na kwa upendo. Bwana asifiwe.
Amina.
Hakuna kusukumana. Biblia imesema hakuna msukumaye mwenzake, hakuna kusukumana ati twende kanisani. Wakati huu wewe na mimi tukiona ukweli, tunafaa tupokee kwa upendo na Kujitahidi kuelekea kufanya mapenzi ya Mungu, kujitahidi kufanya vile Mungu amesema. Lazima tufanye sehemu yetu, lazima tufanye sehemu yetu. Ukisikia mambo ya Sabato, unaambia Mungu, nisaidie nitunze Sabato yako. Unaamua kuwa mwaminifu kwa Sabato na mengine yote yale, maana tunaishi katika siku ya upatanisho. Bwana asifiwe. Ya kwanza ni kusanyiko takatifu. Ya pili ni gani? Ya pili walikuwa wanafunga, wanafunga. Soma kitabu cha Mathayo 17:21. Mungu anasema tunahitaji tuwe na muda ya kufunga, kujinyima chakula. Ndio anasemaje mtumishi?
Mathayo 17:21
17:21.
anasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Yesu aliletewa mtoto ambaye alikuwa na mapepo. Wanafunzi wake 9 walikuwa wameshindwa kuondoa mapepo hayo. Baadaye akaja akakemea pepo ikatoka. Ndio wanafunzi wakamwita kwa faragha wakamuuliza, mbona sisi hatukuweza kuyatoa? Yesu akawaambia namna hii haiwezekani ila kwa kusali na kufunga. Kwa hivyo kuna mapepo mengine, magonjwa mengine lazima mtu afunge ili apone. Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna mapepo mengine lazima mtu afunge ili ayakemee yaondoke. Mapepo. Yesu anasema mengine inahitaji ufunge. Kwa hivyo kuna magonjwa mengine yanaletwa kwa sababu ya mtu kula kila wakati bila kupatia tumbo nafasi ya kupumzika. Lazima tuwe na muda ya kufunga, kujinyima, ili tupone magonjwa mengine yanayotusumbua. Amen.
Amen.
Lazima tuwe na muda. Kama kichwa kikiuma, mtu anahitaji kunywa maji moto, chemsha maji, kunywa. Unaona? Na upatie tumbo muda ya kupumzika. Maana tumbo kikiuma ni kumaanisha shida iko tumbo. Ndio sasa kichwa kinakwambia kuna shida hapa. Kwa hivyo ni kula mbaya ama kunywa mbaya ndio imesababisha hiyo. Labda mtu ametumia mboga na matunda. Ukichanganya mboga na matunda inaleta sumu, ina react kwa mwili na kile inaleta msokoto, tumbo itasokota na ile itakwambia wewe na mimi tumekula mbaya, kichwa kitaanza kufanya nini? Kuuma. Kwa hivyo nini inahitajika? Kwanza ni mtu aelewe nini imesababisha hali hiyo ya ugonjwa, alafu baadaye unatubu kwa Mungu kwanza. Ukigundua umekula mbaya ama kunywa mbaya, maana kila ugonjwa una sababu yake na inaletwa sababu ya dhambi. Lazima kwanza tutubu kwa Mungu, alafu jambo la pili tutumie maji, alafu tupatie tumbo muda ya kupumzika. Amen.
Amen.
Hiyo ndio ile. Kwa hivyo lazima tuwe na muda ya kufunga kwa ajili ya magonjwa mengine na kwa ajili ya mapepo. Mapepo. Mtu anafunga pia akitaka nguvu fulani, akitaka ushindi fulani, aswa dhidi ya dhambi na mambo fulani ambayo anakabidhi kwa Mungu, anafunga. Unafunga kama vile Wayahudi walipokuwa katika hatari ile Esta 3 na Esta 2 na 3 walifunga wakati sheria ilitolewa na Wameda Wajemi wauawe na wanyang'anywe mali zao, ikawa wanafunga. Esta akawaambia wafunge na waombe, na yeye atahatarisha maisha yake. Baada ya hizo siku 3 aende mbele ya mfalme kinyume cha sheria. Wayahudi walifunga na Esta akafunga, siku ya 3 akaenda mbele ya mfalme kinyume cha sheria na hakufa. Amen.
Amen.
Kufunga inatupatia nguvu fulani, inatupatia ulinzi. Kufunga inatupatia uwezo wa kustahimili mambo, magonjwa, manyonge, hata maombi kwa sababu ya jamii zetu na mambo mengine yatatusumbua. Hata watoto wanaosoma shule wanahitaji pia kuwa na muda kufunga, kwa labda kuna somo fulani halielewi, sasa anashindwa niko namna gani, anaambia Mungu nisaidie. Hiyo ni hali ya kunyenyekea, kujishusha ili Yesu aingilie. Amina.
Amina.
Kufunga. Sasa sikia, kufunga kwa kweli ni kupi ambao nabii anasema watu wafundishwe? Ukisoma kitabu cha Last Day Events, uko nayo pale, Ukurasa wa 82 aya 3, tusomee.
Niko nayo.
LDE, Last Day Events, matukio ya siku za mwisho, ukurasa wa 82 aya 3. Anza aya ya pili.
Inasema watu wa Mungu tunaongojea Yesu. Aya ya pili inasema tutenge muda ya kuomba na kufunga na siku za kuomba na kufunga. Ndio inasema LDE 82 paragraph 2.
Inasema now and onward
Yes. Saa hii na kwenda mbele
till the close of time,
mpaka kufungwa kwa mlango wa neema,
the people of God should be more earnest,
watu wa Mungu wanafaa kuwa wameamka wakiwa na bidii na mwamuko,
more wide awake, not trusting in their own wisdom,
wasije wakawa wanategemea hekima yao,
but in the wisdom of their leader.
wategemee hekima ya kiongozi wao ambao ni Yesu.
They should set aside days for fasting and prayer.
Lazima tutenge muda wa siku za kuomba na kufunga. Amen.
Amen.
Haya, teremka aya ya tatu.
Aya tatu anasema the true fasting
Kufunga kwa kweli
which should be recommended to all
ambako watu wanafaa kumekubalika kwa wote. Kufunga kwa kweli ambako kumekubalika kwa wote
is abstinence from every stimulating kind of food
ni watu tuachane na vyakula vinavyosisimua mwili
and the proper use of wholesome, simple food
na turudi kutumia vyakula vya kiasilia
which God has provided in abundance.
ambao Mungu ametujazia kila mahali. Amen.
Amen.
Asante. Kwa hivyo kufunga kwa kweli tangu 1844 Yesu anasema inayokubaliwa na watu wote ni watu waache kutumia vyakula ambavyo vinasisimua mwili na turudi kutumia vyakula vya kiasilia. Vyakula vinavyosisimua mwili ni kama gani? Anatusomea pale chini, anataja pale chini, anasema tea, coffee, tobacco, 81. Hebu tusomee 81. Ndio, last day event sio ukurasa wa 81. Bali anasema tea, coffee, tobacco, alcohol, hizo zote.
Tea, coffee, tobacco, and
Hiyo ni ukurasa paragraph ngapi?
81 paragraph 1.
Paragraph 1. Anasema majani, kahawa,
Tea, coffee, tobacco,
tumbako na pombe.
and alcohol we must present as sinful indulgences.
Lazima watu waelezewe hizo ni dhambi. Yaani majani, kahawa, tumbako, pombe, hizo ni dhambi.
We cannot place on the same ground
Na hatuwezi kuweka pamoja nyama, mayai, mafuta na hiyo cheese
meat, eggs, butter, cheese, and such articles placed upon the table.
wakati zinawekwa kwa meza.
These are not to be borne in front
Yaani hizo nyama, mayai na mafuta isiwe ndio mzigo ya kazi yetu.
as the burden of our work. The former,
Lakini zile za kwanza, majani, kahawa, tumbako na pombe na hiyo vileo vyote hizo, divai hiyo
tea, coffee, tobacco, beer, wine, divai, and all spirituous liquors
na vileo vyote, hapo ndio miraa inaingilia, bangi, tumbako, hizo zote.
are not to be taken moderately,
Angalia, haifai hizo. Tumeambiwa majani, kahawa, tumbako, pombe na vileo vyote, hata bangi na miraa, sio ya kuchukuliwa kidogo kidogo,
but discarded.
lakini zitupiliwe, watu waachane nazo. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo wakati tunazungumzia kwa tangu 1844 tuwe na kufunga kwa kweli na watu wafundishwe kufunga kwa kweli. Kumbe kufunga kwa kweli ni tuache vitu vinasisimua mwili na turudi katika vyakula vya kiasilia zile Mungu aliumba. Kufunga kwa kweli. Na ndio maana utaona lazima watu wa Mungu tunarudishwa polepole, hata hizo nyama na kadhalika, watu wanarudishwa polepole. Maana hata hapo juu hiyo 82 hapo juu anasema watu ambao tunasubiria Yesu lazima nyama tuachane nazo polepole, lazima tuache nyama kabisa, kwa sababu inafanya mtu awe kama mnyama. Na huko mbinguni tunaelekea hakuna nyama tutakula, tukula matunda. Kwa hivyo ni polepole, watu wa Mungu wafundishwe. Inasema
82. Nianzie wapi?
Aya ya kwanza inasema
Aya ya kwanza inasema Greater reform should be seen
Ndio hiyo matengenezo makubwa yanafaa yaonekane
among the people who claim to be looking for the soon appearing of Christ.
kwa wale ambao wanatazamia kuja kwa Yesu haraka mara ya pili. Lazima wale tunaongojea Yesu, maana kwa mahali patakatifu mno, matengenezo makubwa yanahitajika. Tuendelee.
Health reform is to be among our people, a work which it has not yet done.
Uisho na matengenezo ambao ndio ujumbe wa Laodikia unafaa ufanyie watu wa Mungu ambao ni kanisa la Mungu makazi ambao bado haijafanya.
There are those who ought to be awake to the danger of meat eating,
Kuna wale ambao wanafaa tuwe tumeamuka katika hatari ya kula nyama,
who are still eating the flesh of animals,
wale ambao wanaendelea kula nyama ama mizoga ya wanyama
thus endangering the physical,
wanaumiza. Angalia madhara ya nyama, inaharibu mwili, physical, inadhuru mwili, mawazo na hali yetu ya kiroho.
mental, and spiritual health. Many who are now only half converted on the question of meat eating
Wale ambao wameongoka nusu nusu katika masuala ya ulaji wa nyama
will go from God's people
wataacha imani, na ndio wengi wameacha imani, wataacha imani, hawataona mambo bayana, watapepetwa, watafuata mauongo kama vile watu wamefuata leo
to walk no more with them.
na hawataendeshana na watu wa Mungu. Ndio maana watu wengi wamefuata uongo, maana hawana ile dawa ya macho, hekima na neema ya kupambanua, kwa sababu wameathiri mawazo yao na katika hali yao ya pia kiroho na mili yao kwa ulaji wa nyama.
Uongo. Wanyama.
Tutoke hapo sasa. Kwa hivyo kufunga kwa kweli, tupeleke Zaburi 104 fungu la 14. Ni watu wafundishwe turudi chakula cha asili. Lazima turudi vyakula vyetu vya asili, vyakula vinavyotoka mchangani. Hiyo ndio Mungu aliumba wanadamu. Kwa hivyo lazima watu wafundishwe, wale tunangojea Yesu, ili tuwe na mwili uko na afya nzuri, ili tufanyie Mungu kazi, tuwe na afya nzuri, lazima tule vizuri, tuache vyakula vinavyosisimua mwili na turudi katika mpango wa Mungu. Anasema hivi,
Huyameesha majani kwa makundi
uyameesha majani kwa makundi. Hiyo ni Zaburi 104 fungu la 14. Uyameesha majani kwa makundi
na mboga kwa matumizi ya mwanadamu,
na mboga kwa matumizi ya mwanadamu,
ili atoe chakula katika nchi.
ili Mungu atoe chakula katika nchi. Kwa hivyo chakula cha wanadamu Mungu anataka kitoke kwa nchi, kwa mchanga, kwenye ardhi, sio kwa wanyama, ni kwenye ardhi, kwenye ardhi. Na ndiyo maana unaona mpendwa, nini Mungu alitumia akapunguza miaka ya watu. Ndio, hebu soma Mwanzo 6. Mwanzo 6. Tuongee pointi hapa mtumishi ambayo imeingilia hapa ya ulaji. Tuongee hiyo pointi tu. Mwanzo 6 fungu la kwanza. Inasema
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
ndio
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Mungu alipunguza miaka ya watu wakati wa Nuhu. Kwa nini apunguze? Walianza ndoa za holela holela. Watu wameamini kuana na watu wasioamini. Tena wakaoa wake wengi kama vile watu wengi wanaoa wake wengi hata leo. Hiyo ndio dhambi ilisababisha kizazi cha kwanza kiangamizwe kwa gharika. Nuhu na familia yake wakaokolewa. Unaona, wana wa Mungu kuana na binti za wanadamu, uzao wa Sethi ukawana na uzao wa Kaini. Watu wameamini kuana watu wasioamini. Mungu akaangamiza kizazi cha kwanza kwa gharika, akaokoa familia moja ya Nuhu peke yake. Hebu angalia, watu walikuwa na wake wengi kama vile watu wanaoa leo, na ni kinyume cha Biblia, wanaoa wake wengi kama leo, na wengine wanaoa watu wasioamini ama kuolewa na watu wasioamini. Hiyo ni dhambi kubwa sana mbele za Mungu, na alikataza hizo. Wakorintho wa pili 6:14 anasema tusifungiwe nira na watu wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Tutoke hapo mtumishi, tuje kwenye pointi yetu. Mungu alipunguza miaka. Watu walikuwa naishi miaka 900 kama Methusela 969, 969. Ndio binadamu aliishi miaka mingi sana. Adam aliishi miaka 930, 930, 930. Watu walikuwa naishi miaka mingi. Mungu alipoona Ile dhambi imezidi, ndoa za holela holela. Kile Mungu alifanya, alipunguza miaka, akasema atakuwa naishi miaka 120. Swali, ni nini Mungu alitumia kupunguza miaka? Mwanzo 9, Mwanzo 9 fungu lake la 3. Mungu akawapatia nyama, akawaambia wale nyama. Walikuwa wakuli nyama, wakaambiwa kuleni nyama sasa. Soma.
Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu, kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika nawapeni hivi vyote. Bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake, msile.
Basi Mungu alikuwa akaongezea nyama. Nyama haikuweko mwanzo. Ukisoma Mwanzo 3:18, Mungu aliwapatia mboga. Na kabla ya dhambi Mungu aliwapatia matunda. Hiyo ni Mwanzo 1:29. Lakini sasa baada ya dhambi imezidi zaidi, uovu umezidi duniani, Mungu akaamua apunguze miaka mpaka 120. Alipunguza kwa njia gani? Akawapea binadamu nyama. Swali, binadamu, ni kweli binadamu alipokula nyama ndio nyama inakata miaka? Ndio. Zaburi 78. Twende Zaburi 78 tuanzie 24. 78:24. Nyama inakata miaka na ndio inaua watu wengi hata leo. Asilimia kubwa ya magonjwa duniani ni ulaji wa nyama. Asilimia kubwa ya magonjwa ni ulaji wa nyama. Anasema hivi 78:24.
Akawanyeshea mana ili wale, akawapa nafaka ya mbinguni. Wanadamu wakala chakula cha mashujaa, aliwapelekea chakula cha kuwashibisha.
Teremka kwa sababu ya muda, Luka usome fungu la 29.
Wakala wakashiba sana,
Wakatamani nyama, wakala wakashiba sana.
maana aliwaletea walivyovitamani.
Watu wakatamani nyama badala ya mana. Ukisoma Hesabu 11 walisema tunataka nyama, hatutaki mana. Hii mana ya Mungu, chakula cha mashambani hatutaki. Tunataka nini? Mana. Mungu akawanyeshea wakala walivyovitamani. Mstari wa 31 mpaka 33.
Hasira ya Mungu ikapanda juu yao, akawaua waliokuwa wanono, akawaangusha chini vijana wa Israeli. Pamoja na hayo wakazidi kutenda dhambi, wala hawakuyaamini matendo yake ya ajabu. Kwa hiyo akazikomesha siku zao kama pumzi, na miaka yao kwa hofu ya kuwashtusha.
Akazikomesha siku zao kama pumzi na miaka yao kwa hofu ya kuwasitusha. Kwa hivyo kile Mungu alitumisha kukomesha siku zao ni nini? Ni nyama. Aliwapatia nyama, miaka ikakatwa, miaka ikapunguzwa. Hata leo wapendwa, watu wengi wanakufa kwa sababu ya kula nyama. Magonjwa ya kansa, saratani, tumor, TB, arthritis, pulmonary diseases zinaletwa kwa sababu ya kula nyama. Na ndizo zinaua watu wengi hata leo, na watu wengi hawana habari, na madaktari hata waamini. Hakuna mambo ya white meat ama red meat, hakuna. Mungu anasema nyama, nyama. Hebu ona kipindi hiki, badala ya watu wa Mungu tuwe na akili na hekima, ona vile Mungu alionyesha vile watu watafanya, na ndivyo wanafanya hata leo. Wale tunangojea kuja kwa Yesu, na anafanya huduma ya mwisho upatanisho mbinguni, na akitoka anarudi, anakuja kutuchukua. Badala ya tujitakase na kuacha hizi vitu, hebu sikia vile Mungu alionyesha mtumishi wake Isaya. Twende mtumishi. Isaya alionyeshwa vile watu watakuwa wanafanya. Isaya 22 kuanzia fungu la 12 mpaka 14. Badala ya watu saa hii tuwe tunaacha hizi vitu na tunarudi katika vyakula vya asili. Ona hata viongozi wetu wa kanisa na wachungaji na wahubiri na wainjilisti na wazee wa makanisa, ona Laodikia vile imekuwa, watu wanakula kila kitu, hata soda, hata nyama hizo wanakula takataka, na hata wachungaji waambii. Hebu sikia, soma Isaya 22 anza 12 mpaka 14.
Siku hiyo Bwana wa majeshi akawaita watu walie na kuomboleza
Mungu anataka watu tulie na kuomboleza hasa kipindi hiki, na tung'oe nywele zetu, kuvaa nguo za magunia.
na kung'oa nywele zao na kuvaa nguo za magunia. Na kumbe furaha
Badala yake Mungu anaona watu wamejaa furaha na kuchekelea.
na kucheka na kuchinja ng'ombe
Wanachinja ng'ombe, wanachinja kondoo, wanakula nyama, wanakunywa mapombe.
na kuchinja kondoo na kula nyama na kunywa mvinyo, tule
Wakati sikia wanasema tule tunywe,
tunywe, kwa maana kesho tutakufa.
kwa maana kesho tutakufa. Hebu sikia hapo juu tumeambiwaje? Wanafaa wao wanafanya nini hapo juu?
Wanaomboleza
Tunafaa tuwe tunalia na kuomboleza.
na kuombeleza.
Nitakuja wakati tutaangalia ile point zingine hapo mbele, kujichunguza mioyo. Sasa hivi tunafaa tuwe tunajichunguza mioyo na kupiga magoti na kuomba ili dhambi zetu zifutwe, ili tupatiwe nguvu ya kushinda dhambi na manyonge na madhaifu ya kila aina katika maisha yetu. Lakini badala ya tuchukue ujumbe wa Laodikia kwa uzito, ujumbe wa wisho na matengenezo, watu hawajali. Isaya alionyeshwa badala ya watu waomboleze na kulia wakati huduma ya upatanisho inaendelea mbinguni, wakati majini ya kila mmoja yanaitwa, badala ya tuendelee kulia na kuhuzunikia dhambi, kile kiko rudia hiyo fungu, alafu uende mpaka umalize 14.
Siku hiyo Bwana wa majeshi akawaita watu walie na kuomboleza
Mungu anaita watu walie na kuomboleza.
na kung'oa nywele zao na kuvaa nguo za magunia,
Ndio saa hii ndio tunafaa tuvae nguo za magunia ili Mungu atupatie rehema na neema, atupatie nguvu, ili atupe nguvu ya kushinda dhambi. Lakini badala yake, na hii manyonge na maregevu tumekuwa nayo hata kwa mavazi, watu wanavaa ovyo ovyo, wanasuka nywele, wanawake wanavaa suruali ndefu, wanawake wanavaa nguo fupi fupi. Badala ya tujihurumie na kuomboleza na kuhuzunika na kuvaa magunia. Kanisa, angalia vile kanisa imekuwa, bendera zimeletwa kanisani, gwaride zimewekwa kinyume cha Biblia na roho ya unabii. Gwaride, kanisa limekauka, imekaukiwa. Wachungaji wanawake, vijana wanachagua jawa wachungaji, watu wamekaukiwa. Badala ya tuangalie bendera yetu ya malaika watatu imeondolewa, tukaletewa bendera ya Roma ya msalaba na ikawekwa kwenye mimbari na madhabahu, na watu hawaoni. Badala ya tulie na tuomboleze na kuhuzunika, ujumbe wa malaika watatu umeondolewa. Leo hii ni mambo ya kaya na familia imewekwa kipaumbele, na mambo yengine nao wamepelekwa mambo ya miadara, kwenda kuungana na miadara. Hiyo watu wanaona ni maendeleo, hawajui wameingizwa katika mtego wa Ibilisi. Badala ya tulie na tuomboleze, wakati tumeacha urahisi wetu wa Injili, wa mavazi, wa kutunza Sabato. Leo watu wanapika na Sabato, wachungaji wanapikiwa chakula na Sabato, wanakula, wanaona ni maendeleo. Badala walie na waomboleze kipindi hiki, ujumbe wa upatanisho inapokamilika mbinguni, ni nini watu wanafanya?
na kumbe furaha,
Angalia, ni mafuraha na kucheka. Utaona hata kwaya ni mafuraha na kucheka na kupiga makofi kanisani, vigelegele na shangwe kanisani. Utaona watu ni kubati kwa kila style za kila aina. Ni nini hii sasa? Furaha na kucheka. Alafu
na kuchinja ng'ombe
hebu rudia, furaha na nini? Kiswahili imesema furaha
na kucheka na kuchekelea.
inaandika kuchekelea. Kuchekelea ndio imeandika hivyo. Yaani watu wanakucheka, ukiwaambia hii mambo ati mwanamke hafai kusuka nywele, unachekelewa. Offshoot. Naitwa mwasi. Ukisema saa hii ati kijana chao hafai kuwa mchungaji, unaitwa mwasi. Offshoot, mwasi. Ukisema ati mambo ya kuhakisha mishumaa na vijana kuvaa kofia kanisani, hii yote ni kipagani. Option. Ukisema saa hii ati mambo ya nyama na hii, kwa maana tunafaa tuwe tunajiandaa kurudi maisha ya asili, maisha ya Eden. Kwa nini? Maana mbinguni tunaenda kula matunda, hakuna nyama kule. Option. Ukianza kusema mambo ya mwanamke asivae suruali ndefu na asisuke nywele na avae nguo iko na adabu. Option. Ukianza kuambia watu turudi kwa Biblia na roho ya unabii, tuachane na hii malesson ambayo imeandikwa na Warumi, imeandikwa na wapagani, malesson iliyo na nembo ya msalaba ni vitabu vya New World Order, vitabu vya New World Order iko kwa Selected Message Book 1 ukurasa wa 204.
Angalia, shetani amegeuza kanisa. Badala ya watu waone ni vitabu vya New World Order, wameleta hata badala ya pambano kuu, wameleta tumaini kuu. Badala ya the Great Controversy, wameleta the Great Hope. Hii yote ni mambo ya mpinga Kristo. Jesuit wamejaa kanisani, wamebadilisha kanisa. Ukiambia watu offshoot, unachekelewa. Ndio Isaya alionyeshwa watu wa Mungu ni kuchekelewa. Ukitangaza sema tuhubiri ujumbe wa malaika watatu, tuonye watu wasiabudu mnyama na sanamu yake na alama yake wasipokee. Offshoot. Anataka injili rahisi rahisi ya mapatano, kaya na familia, ili watu wacheke. Nasikia ati mzee akija kwa nyumba, unamkaribisha, unatoa kiatu, unamwekea maji moto, saa hiyo wamama wanaruka. Watu wanaruka chini. Hiyo wanataka mahubiri kama hayo. Injili rahisi rahisi, vitu ambavyo havitaji dhambi, wanataka vitu rahisi rahisi. Angalia, unaona wengine wanaenda zaidi mpaka wanaambiwa unaweza fanya tendo la ndoa siku ya Sabato. Wameenda mpaka wameambiwa hivyo. Na ukiwaambia hapana, Sabato unafaa ujitakase, ujitakase. Ndoa ni takatifu, lakini tendo la ndoa linahitajika siku ya Sabato. Maana hata katika Mwanzo Kutoka 19 kuanzia 15, Mungu alipoenda kukutana na Israeli aliambia Musa kwa siku tatu wajitakase na mtu asikaribie mwanamke. Inasema hivyo 19:15 Kutoka.
Akawaambia watu, muwe tayari siku ya tatu, msimkaribie mwanamke.
Mungu aliagiza hata mwanamke mtu asikaribie anapoenda kukutana na yeye. Na hata wakati Daudi alikuwa amekimbia, ukisoma kitabu cha Samueli, aliambiwa na kuhani, hakuna mikate iko hapa isipokuwa ya uonyesho, na hii haikuliwi isipokuwa kwa mtu ambaye hajaguza mwanamke. Sasa badala ya watu wajitakase na wafundishwe kujitakasa, watu wanacheka, watu wanacheka, watu wanakuona wewe mjinga, wanakuona wewe mpumbavu. Wakorintho wa kwanza 7 inasema watu wasinyimane isipokuwa wakiwa na muda ya faragha kwa ajili ya kusali. Kwa hiyo kuna muda wa kujinyima ili tuwe na kiasi. Unaona, kutafakari ukuu wa Mungu, kujiandaa kwa ibada ya Mungu. Hiyo ni Wakorintho wa kwanza 7 ukianzia fungu lile lake la 5. Si inasema hivi? Yes. Kuna muda wa kujinyima. Lakini leo watu wamekuwa kama mbwa. Hata Sabato. Angalia, soma.
Msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali,
Msinyimane ili mpate faragha kwa kusali. Kwa hivyo tunafaa tunyimane wanandoa wakati wa kusali.
mkajiane tena,
Baada ya kusali ndio tutarudiana tena,
Shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu.
ili shetani asije akatujaribu kwa kutokuwa na kiasi. Hebu angalia sasa, mtumishi, tumeambiwa tunyimane wakati wa sala, si ndio?
Ndiyo,
Soma Isaya 56 fungu la 7. Isaya 56:7 inasema nyumba ya Mungu ni nyumba ya sala. Kwa hiyo tukienda nyumba ya Mungu hasa siku ya Sabato, siku ya ibada, lazima watu wao wamejinyima. Hebu soma Isaya 56:7.
nitawaleta hao na hata mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala.
Ndio.
Makafara yao na dhabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu, kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote.
Nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote.
Yote.
Kumbe tunapoenda nyumba ya Mungu ambayo ni nyumba ya sala, hasa siku ya Sabato, lazima tunyima.
Tunyimane
Umeona hiyo? Lakini leo watu wanaenda tu. Na ndio unaona vile watu hata mahubiri ikihubiriwa watu wamelala, inaingilia hapa inatokea hapa, maana walijinajisi. Wako najisi. Hawana utakatifu. Hawachukui mambo ya Mungu kwa uzito. Ndio hiyo kuchekelewa. Kuchekelea imejaa. Hakuna mambo ya Mungu inachukua na uzito, maana watu ni kama mbwa. Hawana kiasi. Lazima tujinyime. Tuwe na muda ya kujinyima kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya kukutana na Mungu na Mungu.
na Mungu.
Amen.
Amen.
Sasa tuendelee mtumishi. Tulikuwa tunaangalia ulaji. Lazima tuwe na muda ya kufunga. Kufunga, kutokula vitu fulani, nyama, lazima tuache vitu kama hizo. Tumeambiwa majani, kahawa, tumbako, pombe, miraa na vileo vya kila aina na bangi, hizo ni dhambi. Hatufai hata kuguza, hatufai hata kutumia. Nabii anasema tusiguze, tusionje Na tusifanye biashara hizo vitu, maana hizo ni dhambi. Lakini mnyama, mayai, maziwa, mafuta, tukaambia watu wafundishwe waache polepole pole pole, wakirudi katika vyakula vya asili, maana tunajiandaa kwenda wapi?
Viasi mbinguni.
Mbinguni. Amen. Na tutakuwa kama malaika.
Amen. Malaika.
Kwa hivyo maana tutakuwa kama malaika, lazima tujiandae kwa maisha nini? Ya mbinguni. Kwa hivyo cha pili walikuwa wanafanya ni kufunga, na lazima tuwe tunafunga. Kitu cha tatu walikuwa wanafanya ni nini? Kufunga inaenda pamoja na kujichunguza moyo na kuomba. Lazima tujichunguze mioyo. Utumishi wa Korintho wa pili 13:5. Lazima tuwe na muda ya kujichunguza mioyo, kujichunguza mioyo. Ndio inasema
Wakorintho wa pili 13:5 inasema, jijaribuni wenyewe
ni 13:5. Ndio. Jijaribuni wenyewe
kana kwamba mmekuwa katika imani,
kama tumekuwa katika imani.
jithibitisheni wenyewe,
Jithibitisheni wenyewe.
au hamjui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mmekatiliwa
Mumekataliwa.
Ndio
Biblia inasema tujijaribu wenyewe na tujithibitishe wenyewe.
wenyewe.
Wakati kuhani mkuu alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka, ile tarehe 10 mwezi wa 7, soma Luka 1 fungu la 10. Watu walikuwa wanakusanyika wakiwa wamezunguka hekalu, wamefunga awali, alafu wanaomba wakijichunguza nafsi zao, mioyo yao. Deep searching of heart. Kujichunguza kwa kina, kama kuna kadhambi kamesalia. Maana kama kuna dhambi ilikuwa inasalia, kuhani akimaliza hiyo kazi na mtu awe na dhambi alikuwa hajaungama na kutubu, alikuwa anakufa. Kwa hiyo nasi ni wakati wa kujichunguza nafsi zetu, kujichunguza mioyo, deep searching of heart, katika kicho na unyenyekevu. Tuache viburi kama hivi vya Laodikia, viburi vya kusema mtu ni tajiri wakati ni maskini wa kiroho. Lazima tuwe na mtu wa kujichunguza, tuone ni wapi tumelemewa, manyonge, maudhaifu yetu yuko wapi? Ni kula, ni kunywa, ni kuangalia, ni kuwaza, ni nini? Ni kuongea, mimi naongea sana na hayo pia yataletwa hukumuni, ama ni nini? Kujichunguza nafsi. Inasemaje msomo?
Inasema
Luka 1 mstari wa 10.
na makutano yote ya watu,
Wakati kuhani yako ndani, anza hapo juu kidogo.
fungu lake la 8 anasema, ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu,
Ndio. Zakaria ako ndani ya hekalu akiwa kuhani.
kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na makutano yote ya watu
Na Zakaria akiwa ndani ya hekalu anafanya huduma, makutano yote ya watu
walikuwa wakisali nje
walikuwa wakisali nje.
saha ya kufukiza uvumba.
Yaani watu walikuwa wanazunguka hekalu, wanapiga magoti, wanajichunguza siku nzima mpaka kuhani atoke. Maana kama kuna dhambi itakuwa mtu amesalia nayo, alikuwa anakufa. Kwa hivyo tangu Yesu aingie mahali patakatifu mno tarehe 22 mwezi wa 10 1844, ni wakati wa kujichunguza ni wapi. Lazima manyonge na madhaifu ya kila aina tuyashinde, yaondolewe. Amen.
Amen.
Lazima kujichunguza. Wafilipi 2:10 fungu lake la 12. Lazima tujichunguze, kujichunguza nafsi. Ni wapi? Ni mauongo, ni wizi wa zaka na sadaka, ni wapi? Ni kuvunja sabato, ni kula vibaya na kunywa vibaya. Nijichunguze, jichunguze kama wewe na mimi tumekubalika, maana wakati ni sasa. Kila jina linaitwa mbinguni. Alianza kwa waliokufa, anamalizia kwa sisi tuko hai. Hatujui, labda ni wewe utaitwa jioni ya leo, ama mimi jina langu liitwe katika hekalu la mbinguni. Utaonekana unatembeaje na ujumbe ambao umeusikia na ujumbe ambao tumekuwa nao miaka yote. Unatembeaje na ukweli wa Mungu mpendwa? Ni wakati wa kujichunguza.
Tudhambi ndogo ndogo hizi tudhambi tunafanya mara kwa mara, tunaona kama ni ndogo, itazuia mtu asiende mbinguni, itazuia yeye afungiwe nje. Inasemaje mtumishi?
Wafilipi 2.
Fungu la 12.
Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe
Utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka.
kwa kuogopa na kutetemeka
Asante sana. Tunaambiwa tutimize wokovu wetu wenyewe, kila mtu atimize wokovu wake mwenyewe kwa kuogopa na kutetemeka.
mwenyewe.
Saa hii endelea mstari wa 13.
Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu
Maana ni Mungu anatenda kazi ndani yetu.
kutaka kwenu
Hebu sikia, kutaka kwetu na kutenda kwetu,
na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema.
ili Yesu atimize kusudi lake njema ndani yetu. Amen.
Amen.
Maana anakuja kujitwalia, Waefeso 5:27. Yesu anakuja kujitwalia kanisa tukufu lililo safi, lisilo na waa wala kunyanzi. Hakuna kaulegevu, hakuna kaunyonge, hakuna kaudhambi hata kidogo katakubalia huko. Anasema hivi,
Apate kujiletea kanisa tukufu
Yesu anakuja kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo.
lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu
Yesu anakuja kuchukua kanisa lililo takatifu.
lisilo na mawaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna kazi mpendwa, hakuna kinyonge kinaenda mbinguni. Ufunuo 21:27. Unyonge wa kila aina, lazima tujichunguze, lazima tuombe tupewe rehema na neema ya kutusaidia wakati huu. Unyonge, dhambi, hakuna dhambi itakubalika pale, hakuna dhambi, hakuna. Anasema hivi, ndani yake mji wa Yerusalemu
Na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge,
hakuna chochote kilicho kinyonge kinaingia mbinguni,
wala yeye afanyaye machukizo
wala wanaofanya machukizo, waongo wote hawaingii.
na uongo, bali wao walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo.
Ufunuo 22:15. Ndani yake huko uongo uingii. Endelea.
Huko nje wako mbwa na wachawi.
Anza 14.
Heri wazifuao nguo zao,
Saa hii ndio wakati mpenzi wa kufua nguo zetu,
wawe na amri kuendea huo mti wa uzima.
ili tuwe na amri, tuwe na amri. Yaani lazima tushike amri za Mungu. Anasema blessed are they that do his commandments. That is King James. Do his commandments. Na Kiswahili imetafsiriwa kutoka Kiingereza. King James. Hebu rudia pole pole.
Heri wazifuao nguo zao,
Heri wale tutafua nguo zetu. Nguo tuliona ni matendo. Tunafua kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, na kuishi maisha ya utii wa sheria zake. Heri wazifua nguo zao,
wawe na amri,
tuwe na amri. Kwa hivyo wale wanafua nguo, matendo ya haki, tabia ya Kristo, haki ya Kristo, lazima tuwe na amri za Mungu. Lazima tujipime na amri 10 bila kuvunja hata moja. Alafu
wawe na amri kuendea huo mti wa uzima
hao ndio pekee walio na amri na wamefua nguo zao, wamevikwa haki ya Kristo, tabia ya Yesu, wanaishi maisha ya usafi, maisha isiyo na waa, tena wanashika amri za Mungu. Ndio wataendea mti wa uzima
na kuingia mjini kwa milango yake.
na watakuwa na fursa ya kuingia mjini kwa milango yake.
Huko nje wako mbwa.
Hebu sikia, nchi ya Yerusalemu, wale hawataingia mbinguni sasa ni umbwa. Unajua umbwa ni nani? Ukisoma Isaya 56, wachungaji wa uongo. Soma hiyo kwanza, alafu ndio usome pale Isaya 56. Wale hawataenda huko ni umbwa. Isaya 56. Umefika pale?
Nimefika.
Soma, anza fungu lile lake la 10.
Walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Naam, mbwa hao wanachoyo sana.
Wachoyo ndio hao, kila mahubiri yao ni sadaka, sadaka, sadaka. Mahubiri yao ni kuwekea watu ngoro. Ndio hiyo kazi yao. Mahubiri yao ni pesa. Semina nyingi zinafanywa ni za uwakili, sio za unabii, sio za afya.
Ni wakili, wanachoyo sana mbwa hao.
Hawashibi kamwe kamwe.
Hawashibi.
Na hao ni wachungaji
Nao ni wachungaji.
wasioweza kufahamu neno.
Hawaambii watu mahali dunia imefika na mahali dunia inaelekea na mahali Yesu yuko na ile kazi. Hii ujumbe hawana na hawataki uhubiriwe. Mbwa hao wanachoyo sana.
Wote pia wamegeuka upande,
Wamegeuka upande, wamefuata mambo ya mpinga Kristo.
wazifuate njia zao wenyewe,
Wanafuata njia zao wenyewe, wameleta hata injili ngeni kanisani
kila mmoja kwa faida yake,
kwa faida zake. Ndio hiyo unasikia michango, michango, michango mpaka na Sabato kutoka pande zote.
toka pande zote.
Asante. Rudi mahali ulikuwa, Ufunuo 22:15. Wale watakuwa nje ya mji ni nani?
Huko nje wako mbwa
Wako mbwa tumeona ni wachungaji wa uongo.
wa uongo.
Ndio hao ambao wanaambia watu mambo ni salama na si salama. Ndio hao wanaambia watu ati wewe usijali msalaba sijui nini. Badala waambie msalaba ni mti wa Roma, ni mti wa laana na kanisa limetekwa, hawaambii washiriki, wanawadanganya ni mti wa wokovu. Great Controversy, ukurasa wa 568, Pambano Kuu, ukurasa wa 568 inasema msalaba ni ya Roma. Ndio wanaweka kwa madhabahu, wanaweka kwa nguo, wanaweka kwa kanisa, kwa lesoni, kwa vitabu, kila mahali. Kwa hivyo ukiona msalaba kwa kibao cha kanisa, nembo ya msalaba hiyo ni Roma. Ona Roma ndio imekalia. Kanisa lilitekwa kitambo. Tuko katika organization nyingine, sio ile ya Mungu, na ndio maana lazima watu wa Mungu watoke huko, lazima watoke huko. Angalia mpendwa, misalaba. Ukisoma Desire of Ages, Tumaini kwa Vizazi Vyote, ukurasa wa 416 inasema msalaba ni wa Roma, lakini msalaba ambao tunafaa kubeba ni wa imani, matendo ya Yesu, self denial, self sacrifice, kujinyima na kujitoa. Amen.
Amen.
Kufanya kazi za Yesu, hata uchekwe, hata uwawe, hata utukanwe, hiyo ndio kubeba msalaba wa Yesu, kusimama na neno la Mungu, kusimama na maandiko. Na pia Mungu anasema hivi, sio hii misalaba ya Roma tumeweka kwa leso na kwa bahasha na kwa receipt book na kwa kibao cha kanisa. Hiyo ni ya Roma, na kanisa lilitekwa kitambo na watu hawana habari. Unaona, ndio maana la huko nje wako mbwa, wachungaji hao wa uongo wanaambia watu mambo ni sawa na si sawa. Wanasema kuna amani, amani na hakuna amani. Uharibifu unawajia kwa ghafla kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Amua mpendwa, okoa nafsi yako, okoa nafsi yako. Tuko kipindi kibaya. Angalia Yesu na huduma anayofanya, tufanye sehemu yetu. Huko nje wako mbwa,
Na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu
wachawi na wazinzi na wauaji, waabudu wa sanamu. Msalaba ni sanamu. Wale wote wanaamini msalaba na kufuata sanamu za misalaba,
na kila mtu apendao uongo na kuufanya.
na wote wanaopenda uongo na kuufanya. Kwa hivyo ni wakati wa kujichunguza mioyo. Badala ya watu wajichunguze mioyo, wamedanganywa, wamedanganywa tu ati hakuna shida. Hata mwanamke akiwa mchungaji ati haina shida, hata kijana hajaoa akiwa mchungaji. Hiyo ni nini sasa? Upagani ndani ya kanisa na watu waone. Lazima tuamue kusimama, kila mtu ajichunguze, usimame kama uko katika nini? Imani. Wakorintho lisema jiangalie na ujijaribu kama uko kwa imani. Jana tuliona Luka 18:8. Yesu aliuliza, nikija nitakuta imani duniani? Timotheo wa kwanza 4:1 ikasema siku za mwisho watu watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Shetani.
Watu wanafuata hiyo mambo ya shetani ya Roma, wanafikiri wameokoka na ni upagani. Viti ya Roma, misalaba kila mahali, upagani kanisani. Mpendo, lazima tuamue kufanya uamuzi. Amen.
Amen.
Kuna mambo mengi ambayo hatujaangalia, tutayangalia. Tusome kingine kimoja hapo, mengine mengi ni kama tuone chache hapo, alafu tuone. Walikuwa wanatoa sadaka kwa njia ya moto. Rudi Walawi 23 fungu la 27. Walikuwa wanatoa sadaka kwa njia ya moto. Alafu mengine yale yametabaki ambayo ndio mazito sana, mambo ya kuomba na kifo ambayo ni hukumu ya upelelezi. Hukumu vile inaendelea, Mungu akijalia tutaangalia kesho katika mkanda utakaofuata. Inasemaje mtumishi?
Lakini siku ya 10 ya mwezi huo wa saba
Siku ya 10 ya mwezi wa saba ndiyo.
ni siku ya upatanisho, itakuwa kusanyiko takatifu kwenu, nanyi mtazitesa nafsi zenu, nanyi mtamsogezea sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto.
Wacha tuangalie hiyo. Walikuwa wanatoa pia sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto.
Ya moto.
Ndio tuliona kafara zilikuwa zinatolewa,
Natolewa.
kondoo wawili wa kuteketezwa, kuhani anatoa ng'ombe kwa ajili ya dhambi na anatoa mbuzi moja inasimamia Mungu kwa ajili ya dhambi kufanya upatanisho. Kulikuwa na kafara hizo zilikuwa zinatolewa kwa njia ya moto. Kondoo mbili walikuwa wanatolewa na teketezwa. Hiyo siku ya upatanisho.
Ya upatanisho.
Swali, hizi sadaka Mungu alisema zitolewe kwa za moto. Leo tunatoa sadaka gani? Warumi 12 fungu la kwanza na la pili. Warumi 12 fungu la kwanza na la pili. Miili yetu ndiyo sadaka ambayo inafaa itolewe. Hiyo nimekwisha zungumzia sana katika hapo nyuma wakati nimeongea kula, kunywa na kuvaa. Hebu soma.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu,
Miili ndio inakuwa dhabihu, sadaka. Dhabihu ni sadaka, kafara iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu.
Ndiyo ibada yenu yenye maana.
Ndiyo ibada yetu yenye maana.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii,
Tusifuate mambo ya namna ya dunia, kunywa masoda na hizi vitu watu wanakula na kadhalika, na mabiskwiti na peremende ambao mtu anameza maji tu kwa tumbo, inaleta vidonda vya tumbo na miraa, vitu kama hizo. Kuachana na kufuata namna za dunia hii na kula vyakula ambavyo vimekobolewa. Yaani watu wanakula jogoo na mandazi ambayo ya unga imekobolewa, haina roughage, haina virutubisho, inaleta magonjwa. Lazima tutoke kwa vitu ya dunia, inaleta ugonjwa wa sukari. Unaona, diabetes inaletwa kwa kula hivi vyakula vimekobolewa. Watu wanapenda hiyo vyakula ya jogoo, unga hii ya duka, jogoo, pembe na kadhalika, na chapati ambazo ni za unga zimekobolewa. Mungu anatuambia tusije tukafuatisha namna ya dunia hii,
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu,
bali tugeuzwe kwa kufanya upya nia zetu,
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema,
tujue mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ya ukamilifu.
ya kumpendeza na ukamilifu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lazima tugeuzwe nia zetu, mawazo yetu, tujue mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ya ukamilifu. Tule kitu kinajenga. Wakorintho wa kwanza 10:23. Sio kitu, sio kula tu, sio kunywa tu, sio kuvaa tu. Wakorintho wa kwanza 10:23 inasema
Inasema vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vifahavyo. Vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vijengavyo.
sio vitu vyote vinajenga, tunakula kile kinajenga mwili. Isaya 55 mstari wa 2. Hatuwezi kula kila kitu ati masoda. Soda sio Mkristo ambaye anangojea Yesu. Na vitu ambavyo vimetolewa vimekobolewa, vimetolewa maganda, haina roughage ya kusaidia kusiaga chakula. Unaona inasemaje?
Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula,
Watu kununua majani, kahawa, tumbako, pombe, miraa, hiyo sio vyakula, hiyo tumeona ni dhambi, hiyo ni vileo. Kwa nini tutoe pesa zetu kununua vitu ambavyo si chakula? Inaleta magonjwa, kuumwa na kichwa, arthritis, diabetes, magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo vitu tumbako na nini, tunaharibu maini. Unaona, kwa kansa inaletwa. Kwa nini tutoe fedha yetu kununua vitu si chakula? Hata hiyo manyama tumeona nyama zinaleta magonjwa, kansa na tumor. Eli tutumie vitu vya mashambani, protein, tutapata protein kutoka kwa maragwe, ndio, na vitu vingine vya mashamba. Endelea.
Na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha?
Kwa nini tutumie pesa zetu kwa vitu haishibishi? Pombe, mtu anakunywa pombe anakojoa, vitu ya bure inaharibu mwili, inaharibu pesa.
Nisikilizeni kwa bidii,
Biblia inatuambia tusikilize kwa bidii.
mle kilicho chema,
Mungu anataka tuwe tunakula kitu kizuri
kwa kujifurahisha nafsi zenu kwa unono.
na tujifurahishe nafsi zetu kwa unono, kile kinanonesha hata akili, mwili, mawazo. Amen.
Amen.
Yes, inafanya unashika maneno ya Mungu ili miili yetu ya dhabihu tuwe na nguvu.
ya kufanya kazi, ya kuhubiri, ya kufanya kazi ya Mungu. Mungu hataki kitu kinyonge, tumeona hivyo. Anataka vitu vina nguvu. Lazima tumesikia mbinguni ya kuingia kitu kinyonge. Lazima tuondoe unyonge wa mwili, tutoe miili yetu dhabihu hiyo. Na ndio maana Walawi 21 mstari wa 16, Mungu alikuwa ameambia Israeli, Musa akamwambia pia Israeli, watu ambao wanachaguliwa hata katika ukuhani, hata kama ungekuwa wa ukoo wa ukuhani wa kina Haruni, wale vijana walikuwa wanachaguliwa kufanya kazi ya ukuhani ni mtu ambaye hana ulemavu hata kidogo. Mungu anataka kitu complete. Hebu sikia Walawi 21 anza 16.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni umwambie, mtu awaye yote wa kizazi chako wewe katika vizazi vyao aliye na kilema asikaribie kusogeza chakula cha Mungu wake, kwa kuwa mtu awaye yote aliye na kilema hatakaribia.
Ndio. Ndio. Mtu aliye kilema, ndio kilema asikaribie, kipofu, kiwete,
Mtu kipofu au kiwete au mtu aliye na pua iliyoharibika au aliye na kitu kilichozidi vimpasavyo mwili
pua imeharibika, ama kitu kimezidi kingine,
au mtu aliyevunjika mguu
ama kama mtu amevunjika mguu ama amevunjika mkono,
au aliyevunjika mkono au aliye na kijongo au aliye kibeti au aliye na kilema cha jichoni au aliye na upele au mwenye buba au aliyevunjika mabumbu.
hadi aliye na kijongo, kibeti, kilema cha jichoni, aliye na upele, mwenye pupa, amevunjika mabubu,
Mtu awaye yote wa kizazi cha Haruni kuhani
kuhani katika ya ukuhani wale walidumu kwa hekalu, aliye kilema,
aliye na kilema asikaribie kuzisogeza sadaka za Bwana kwa njia ya moto. Ana kilema huyo asikaribie kusogeza chakula cha Mungu wake
Unaona, katika ukuhani hakuna mtu alihitajika kuhani yoyote awe na kilema chochote.
chochote.
Yeye alikuwa akae huko angojea apewe. Ukisoma hapo chini ilikuwa angojea aletewe huko nje. Soma mstari unaofuata pale 22.
Atakula chakula cha Mungu wake katika hicho kilicho kitakatifu sana na hicho kilicho kitakatifu, lakini hataingia ndani ya pazia wala asikaribie madhabahu, kwa sababu ana kilema, ili kwamba asipanajisi patakatifu pangu, kwa kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye.
Endelea. Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu ni mtakatifu, Mungu ni mkamilifu. Makuhani waliowakilisha Mungu lazima wawe wakamilifu. Sisi nasi, Petro wa kwanza 2 mstari wa 9, sisi ni makuhani. Lazima tunaitwa ukuhani wa kifalme. Lazima tuangalie, hakuna kilema kinaenda mbinguni. Kilema cha kujiletea magonjwa kwa sababu ya kula na kunywa vibaya. Kilema cha dhambi, dhambi haijatubiwa, haijaungamwa. Watu wanakula ovyo ovyo, wanakufa magonjwa ya saratani na presha na tumor. Wanajiletea magonjwa kwa kula vibaya, hata baada ya kuonywa na kunywa pombe na sigara. Wanapokufa wamejinyonga. Roho ya unabii inasema malaika anaandika juu ya kaburi lake suicide, amejinyonga. Kila mtu ana malaika analinda yeye. Wakati mtu anakufa faili yake inafungwa. Sasa hivi amezikwa mchangani, malaika anaandika juu yake kaburi suicide, alijinyonga. Au huyu atafufuliwa ufufuo wa pili wa wenye dhambi ya choma moto. Alijinyonga. Na wengi ni wachungaji, wazee wa makanisa, wahubiri, waimbaji, washiriki. Kwa sababu ya kula na kunywa vibaya, kukataa ujumbe wa afya, watu tunajinyonga. Wanakula vitu vinasisimua mwili, wamepuuzia ujumbe wa Laodikia wisho na matengenezo, wamejinyonga. Hicho ni kilema, hakiingii, hakiingii. Soma Petro wa kwanza 2 mstari wa 9.
Bali ninyi ni mzao mteule,
Sisi ni mzao mteule,
ukuhani wa kifalme,
sisi ni ukuhani wa kifalme, taifa takatifu.
taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu,
Sisi ni watu wa milki ya Mungu.
mpate kuzitangaza fadhili zake
Sisi ndio tunatangaza fadhili zake yeye aliyetuita kutoka gizani
aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
akatuingiza katika nuru ya ajabu. Kanisa la kweli lililo naelewa Biblia na leo unabii, linaelewa siri zote, tumefunuliwa kila kitu, tunaelewa siri za ajabu na tumepewa ujumbe wa pekee wa Kuhubiria dunia yote ambao hujawahi pewa wengine tangu dunia kuwepo, ujumbe wa malaika watatu. Wale wanaohubiri ujumbe ni makuhani, uzao wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, tupate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyetuita kutoka gizani tuingie katika nuru yake ya ajabu.
Amina. Nuru yake ya ajabu.
Bwana asifiwe wapendwa.
Amina.
Amina sana. Tunahitaji kuishi kama makuhani. Lazima tudumishe afya zetu, mawazo yetu, chochote kinachafua mawazo lazima tuweke kando. Ni nini tunasoma? Wengine wanasoma vitu haijengi, wengine wanasoma vitu ya dunia, magazeti, vingine vinaharibu akili. Wanasoma novels, vitabu ambavyo haimleti kwa Yesu, inafukuza malaika. Watu wanaangalia video za vita, za uasherati, video za watu wanaigiza vitu ya uongo na ya uchawi. Watu wanaangalia hizo vitu, wanaangalia vitu ya mpira ya Wagiriki. Mpira imechukua nafasi kubwa na riadha, michezo ya Wagiriki. Watu wametekwa katika vitu ya dunia, wamesahau kutafuta vya umilele. Mpendwa, jioni ya leo tunapomaliza Wakolosai 2:3, soma fungu la kwanza mpaka fungu la 4 tumalize. Inasema, mpendwa, sisi ni uzao mteule, lazima tuvae vizuri. Mwanamke avae vizuri, nguo ndefu pana, haizuii kutembea kwake, haizuii kukaa chini kwake, na hakika iko huku chini approximate 9 inches. Na pia Rebeka alionyeshwa approximate 9 inches from below, inafika hapa, na isizuie kutembea kwake wala kukaa kwake, isiende ikivuta chini. Unaona, lazima tuache kuvaa mbaya mbaya, lazima tuvae vizuri kama vile Mungu amesema, tule vizuri ili tuwe na afya ya kimwili na kiroho. Tuvae vizuri ili tufanye kazi ya Mungu, tuwe na nguvu ya kufanya kazi ya Mungu. Tutangaze fadhili zake, tutapande milima na mabonde tukipeleka ujumbe wa malaika watatu na ujumbe wa afya, na tuandae dunia kwa ajili ya kuja kwa Yesu. Amina, amina.
Amina.
Maliza na hiyo mtumishi.
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo,
Wakolosai hiyo 3:1 inasema ikiwa tumefufuliwa pamoja na Yesu.
yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko.
Biblia rudia.
Yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko,
Kama tumefufuka na Yesu, tutafute yaliyo juu, mahali Yesu yuko juu, mkono wa kuume wa Baba. Tunatafuta yaliyo juu.
ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Ameketi. Hebu anza tena mtumishi.
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko, ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Yafikirini yaliyo juu,
Tufikirie mambo ya mbinguni, sio kung'ang'ana na vitu vya dunia hii, kufikiria dunia hii.
siyo yaliyo katika nchi.
Watu wana miradi kubwa kubwa ya dunia, majengo makubwa makubwa, wanaezeka pesa nyingi kwa vitu vya dunia, makanisa kubwa kubwa ya magorofa. Watu ni kutoa tu, kutoa tu, hakuna muda wa kuhubiri ujumbe wa malaika watatu, hakuna kujitolea na mali zetu. Watu wanataka vitu kubwa kubwa vya dunia, wameingilia siasa za dunia, watambulike na dunia, mitindo ya dunia. Biblia inasema tutafute yaliyo juu, tuwekeze mbinguni, mahali nondo na kutu wala mwizi hawezi kuingia kavunje. Hiyo Mathayo 6:19 Yesu alisema huko. Unawekeza kwa ujumbe kama huu wa malaika watatu, kwa ministry kama hii, huduma kama hii inapeleka ujumbe wa malaika watatu, na namba ya simu iko pale. Weka kitu, fedha zako, sadaka zako zikafanye kazi ya Mungu. Ihubiri ujumbe wa malaika watatu. Namba ya simu iko hapo, angalia 0712 40 58 79, 0712 40 58 79. Wekeza mali ministry, huduma ambayo imejitolea kutangaza ujumbe wa malaika watatu, ujumbe wa sasa na kuandaa watu kwa kuja kwa Yesu. Biblia inasema tutafute yaliyo juu, mahali Yesu yuko, ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Endelea.
Kwa maana mlikufa
Maana tulikufa
na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo
na uhai wetu umefichwa pamoja na Yesu katika Mungu,
katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa,
na tunamngojea karibuni sana mpendwa, Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu,
aliye uhai wetu, ndipo na nyinyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu.
ndiye atatuchukua atupeleke mbinguni. Amen.
Amen.
Yaani tutafute yaliyo juu, tufikiri yaliyo juu, sio yaliyo chini. Tuangalie mahali Yesu yuko, mkono wa kuume wa Baba.
Kuungama na kutubu, kuungama na kutubu, kujichunguza nafsi, kufanya kazi ya Mungu, kuacha vitu ambavyo vinatuzinga, madhambi ya kila aina yawekwe kando, na kung'ang'ania kuchuchumilia wokovu kila mmoja wetu. Tuangalie mpendo, kuweka fedha zetu mahali zinaandaa watu kwa kuja kwa Yesu. Ujumbe wa wakati, chakula cha wakati, posho la wakati, mahali inapeanwa. Hapo ndio fedha za watu wa Mungu zinafaa kuwa, sio kuweka mahali watu wanang'ang'ana tu na vitu ya dunia na mijengo ya dunia na siasa za dunia, hawaandai watu kwa mambo ya hekalu la mbinguni, mahali Yesu yuko. Lazima tuelekeze watu huko na tuangalie mpendwa, Yesu akija akifunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na sisi tutafunuliwa naye katika utukufu na tutaenda naye mbinguni. Bwana asifiwe. Mungu akubariki sana ndugu na dada mpenzi, hata mtazamaji na msikilizaji, kwa kusikiza ujumbe huu. Yesu yuaja upesi. Fanya maamuzi mpendwa, jitoe kwa Yesu, jitoe kukubali Yesu, jitoe kutubu na kuungama, jitoe kuwa na kufunga kwa kweli, jitoe kuhudhuria kusanyiko la Mungu takatifu, kutunza sabato ya Mungu, kushika sheria za Mungu, ili atujalie rehema, ili anapokamilisha kazi mbinguni kama vile tutaona kesho na siku za mbele, akamilishe pia ndani yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kama ni ombi lako kama hilo, naomba tuungane kwa ombi hili. Tunakushukuru Yesu kwa sababu ya neno lako. Asante kwa kutukumbusha kazi ya mwisho ambayo inaendelea katika hekalu la mbinguni, kazi ya upatanisho. Asante kwa kutuonyesha tunaishi kipindi cha mwisho ya kufunga historia ya dunia. Na asante kwa kutufunulia siri hizi ili tufanye sehemu yetu, ili tuweze kupata neema Yesu. Unapomaliza hiyo huduma katika hekalu la mbinguni, utukamilishe na sisi kwa njia ya Roho Mtakatifu. Utupatie nguvu ya kushinda dhambi katika maisha yetu. Utupatie nguvu ya kushinda shetani. Utupatie nguvu ya kushinda mwili na tamaa zake. Utupatie nguvu ya kushinda dunia na tamaa za dunia na hata mitindo ya dunia. Wabariki watoto wako ambao tumesikia ujumbe huu. Tuna manyonge na maulegevu na maudhaifu mbalimbali. Tunaomba kila mmoja anapochukua mambo na uzito, akianza kuyafanyia kazi, utende kazi ndani ya kila mmoja, kutaka kwetu na kutenda kwetu kwa kutimiza kusudi lako njema, utukamilishe. Asante kwa vile umetujalia kusikia ujumbe huu. Tusaidie tujitolee kwa hali na mali zetu kuwekeza katika hekalu la mbinguni, kutangaza ujumbe wako, kuwekeza mahali ujumbe unahubiriwa, maana karibuni mlango wa rehema unaenda kufungwa. Maana karibuni wewe Yesu unarudi. Karibuni mtu anaweza lala usingizi wa mauti na alikuwa hajakuzalia matunda. Tusaidie talanta zetu tuzitumie kuandaa wengi kwa ajili ya ufalme wako. Wabariki wote ambao wamesikia ujumbe huu, na utuandae kwa hizo hatua zingine zimesalia, mapenzi yako yakitimizwa kupitia Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amina.